Ugeni wa Romain Folz na faida kwa Fadlu Davids ndio topic ambayo iko mjini sasa hivi.
Yeah, bila shaka naweza nikazungumza mambo kadhaa kuhusu huu mchezo. Unajua Romain Folz ni kocha mpya ndani ya kikosi cha Yanga, lakini Fadlu Davids tayari amekwisha tumika kwa msimu kama wa
Wa pili.
Huu wa pili, of course, yeah.
pili sasa huu anaenda. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Fadlu Davids tayari mazingira yote ya klabu ya Simba anaweza kuyafahamu, lakini Romain Folz ni kocha mpya ambaye amekuja, amewakuta baadhi ya wachezaji na wengine ndio wamekuja pamoja kama wachezaji wapya ndani ya klabu ya Yanga. Ukiangalia jinsi ambavyo Simba imecheza, hasa hii michezo ambayo tumefanikiwa kuweza kuitazama Simba pamoja na Yanga, unaangalia Simba walivyocheza na Gor Mahia, lakini unaangalia Yanga walivyocheza na Bandari.
Yeah. Yeah.
Yani siwezi nikasema timu zote zilikuwa kwenye ile tunasema labda ile top performance ya kusema wow, kwamba hapa sasa mmoja ana kazi kubwa sana ya kwenda kumdhibiti mwingine, lakini kwa kile ambacho niliweza kukiona katika michezo yote miwili inanipa ugumu wa moja kwa moja ya kuweza kufahamu kwamba ni nani ambaye anaweza kwenda kumuotea moja kwa moja mwenzake, ijapokuwa tunapata ile nafasi ya kuzungumza kulingana na kile ambacho tumeweza kukiona tu kwa uchache.
Yeah.
Na nafikiri katika sehemu ambayo Fadlu Davids anatakiwa kuweza kuprove kwa nini yeye ameweza kusalia Simba mpaka sasa hivi, huu wakati inawezekana ukawa ni mzuri zaidi kwake kuliko nyakati nyingine zozote, kwa sababu ninaangalia ni Romain Folz ambaye amekuja ndani ya Young Africans.
Yeah.
Yes, naamini kwamba Romain Folz anapata faida ya kuwa na wachezaji wengi zaidi ambao wamezicheza dabi katika hizi dabi ambazo zimepita hapa katikati, wamekuwa sehemu ya kuweza kupata matokeo mazuri na klabu ya Simba. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu pia hakuna kitu kizuri kama ukakutana na wachezaji ambao wao tayari wanafahamu kwamba sisi ndio tulikuwa sehemu ya kuweza kupata matokeo na kikosi cha Simba.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo inakuwa kwanza ni advantage kwa kocha kwamba yani Romain Folz yeye hakuna kitu kikubwa kiasi hicho anaweza akawaambia hawa wachezaji zaidi ya kuambia kwamba kafanyeni tena kama mlivyofanya kwa nyakati zilizopita.
No.
Ijapokuwa ninaangalia kile ambacho nimewaona wachezaji wengi ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, wengi ni kama bado hawaja click pasavyo katika kuweza kuitafuta hiyo Yanga mpya ambayo tunaitegemea kuweza kuiona kwa Romain Folz. Lakini kuna wachezaji kadhaa ukiangalia jinsi ambavyo wamecheza tayari unaona kabisa kwamba wana nafasi katika kuweza kupata nafasi nzuri zaidi katika mchezo wa dabi. Ndio maana nilisema hapa juzi, ukiangalia Celestine Ecua ni mojawapo ya wachezaji wapya ambao wameonyesha moja kwa moja kwamba huyu kocha anaweza kwenda kumtumia kwenye dabi moja kwa moja. Lakini mimi ninaamini kwamba Romain Folz kwa kiasi kikubwa, kama kuna kitu ambacho anatakiwa kuweza kukifanya kwa ufasaha zaidi kama assessment yake, ni kujaribu kuweza kutumia idadi kubwa zaidi ya wachezaji wale ambao walikuwepo kuliko hao ambao ni wapya. Unajua ana advantage hiyo kwa sababu maeneo mengi yanaonekana bado hayajatikisika, kwa sababu eneo lililotikisika ni la namba 10 kwa kiasi kubwa na hili eneo la kiungo cha ukabaji. Kwa Romain Folz kwa uchanga wa mbinu zake, na naamini kwamba bado anapaswa kupata muda zaidi wa kuweza kuimplement ile vision yake alionayo ndani ya kikosi cha Yanga, na sikiamini kwamba katika huu muda aliokaa na kikosi cha Yanga tayari atakuwa amekwisha implement kila kitu kikakaa mahali pake kwa asilimia labda 100 zote.
Yeah.
Labda katika kitu ambacho labda atakuwa ameweza kufanikiwa kwa nyakati hizi, labda ni kwa wachezaji kadhaa tu ambao wameonekana kuweza kucope kwa haraka mazingira yake ambayo anayataka aweze kuonekana kiwanjani. Lakini ukiwa unamwangalia Fadlu Davids, unamwangalia kama kocha ambaye tayari amekwisha kupata kwanza ladha hizi za dabi na kuweza kuelewa tension yake, pressure yake. Hiyo ni advantage kwamba kwa sababu unaangalia Fadlu tayari amekwisha kucheza kama dabi tatu na Yanga. Alicheza ile ya Ngao ya Jamii akapoteza, akacheza mechi mbili za ligi pia nazo akawa amepoteza.
Yeah.
Lakini Kikubwa ambacho ninaweza nikasema kwamba hata ulikuwa ukiangalia namna ya upotezaji wa Simba katika mechi za dabi, wakati mwingine unaweza ukasema kwamba sio kwamba labda alizidiwa kiasi hicho. Kuna namna ambavyo walikuwa wana makosa machache machache ambayo details zile ndogo ndogo ndio ziliweza kuwafanya Yanga kuwa mbele dhidi ya Simba. Kwa mfano naweza nikaangalia ule mchezo wa ngao ya jamii, bao ambalo alikuja kufunga Max. Anakuja kufunga Max, lakini unaangalia kuna nyakati nyingi Simba walikuwa bora, na kama kuna misimu hii hapa katikati hii, unajua Yanga wameonyesha strength mbili tofauti wanapocheza na Simba. Yaani wameonyesha kwamba wakicheza na Simba wanaweza wakapossess mchezo au wanaweza wakawaachia Simba possession alafu wakawaotea tena kwenye transition. Pia hata effect kubwa ambayo katika hii michezo ya dabi ambayo Yanga imekuwa ikipata matokeo, Mzize amekuwa ni mojawapo ya wachezaji ambao wana effect kubwa sana katika kuweza kuifungua safu ya ulinzi ya Simba. Lakini wakati huo pia kuna Pacome, atapatiwa mpira, atafanya movement ya kasi, anajua kuscan space zile, anajua kuingia kwenye maeneo magumu, wataenda kuwafunga Simba. Ijapokuwa unauona mchezo wenyewe ulivyokuwa ukiuangalia, unaona ni kama Simba walikuwa hawajazidiwa kiasi hicho, wapo kwenye mchezo lakini wanakuwa wanaotewa kwenye makosa madogo madogo ambayo wanakuwa wanayafanya. Kwa kama kuna kitu ambacho naweza nikakisema katika kuelekea dabi, yani yule ambaye atajilipua vizuri au yule ambaye ataweza kukisuka kikosi chake vizuri ana nafasi ya kupata matokeo kwenye dabi. Na bado Yanga mimi mara zote nimekuwa ninawaona wako vizuri zaidi katika eneo lao la kushambulia, na hili nimekuwa nalisema sana, ni muhimu sana katika mchezo wa mpira wa miguu timu inapokuwa na wachezaji ambao wana numbers nyingi zaidi, yani wana uwezo zaidi wa kufunga, yani numbers kwao sio changamoto, kwa sababu unaangalia katika lile eneo la mbele la ushambuliaji la Yanga, Mzize anaweza akafunga, Dube anaweza akafunga, Pacome anaweza akafunga, Maxi anaweza akafunga. Kwa hiyo unavoenda kwenye mchezo wote wa mpira wa miguu ukiwa unajiamini kwa namna hiyo kwamba katika wachezaji wako wanaocheza katika eneo la mbele wote wana threat na wanaweza wakauamua mchezo, inakupa mazingira mazuri zaidi ya kuwa katika nafasi nzuri ya kuushinda mchezo kuliko ile timu ambayo, kwa sababu mimi ninaamini kwamba kama kuna kitu ambacho Fadlu sasa hivi anatakiwa kukifanya katika timu yake ni kuhakikisha kwamba anapata wachezaji ambao wana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuamua mchezo, kwa sababu ukiangalia kwa msimu uliopita ilikuwa inaonekana kama yani kuna baadhi ya watu Simba inawategemea. Kwa mfano Jean Charles Ahoua kwa msimu uliopita alitegemewa sana kuweza kuiamua michezo ya Simba katika set pieces au aweze kuamua from nowhere kupitia labda hiyo tunasema labda inaweza ikatokea ni set pieces au ile mipira tunasema labda ni labda penalty na kadhalika akaweza kuiamua. Lakini ukiangalia sasa kwenye ile michezo migumu huyo Ahoua kuna namna ambavyo pia effect yake ilikuwa haionekani moja kwa moja, na ndio unakuta labda Simba inakuwa ina struggle, labda inapoteza mchezo 1-0 kwa mfano inavyocheza na Yanga, 2-0 kwa mfano ilivyocheza kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo ninaamini kwamba anayekwenda kucheza huu mchezo ni yule atakayekuwa tayari kuweza kuushinda zaidi katika safu ya ushambuliaji.
Wanapaswa kuelewa ugeni wa kocha Romain Folz hauwi kigezo cha Fadlu kupata confidence, Lakini nafasi bado anapewa Yanga kutokana na rekodi nzuri ambayo anayo Yanga.
Yeah.
Lakini kocha Romain Folz mwenyewe anaelewa mzigo alionao mbele. Sidhani kama Fadlu pressure alionayo inalingana na pressure aliyokuwa nayo Romain Folz. Nani mwenye pressure zaidi hasa tunapoelekea kwenye huu mchezo? Tunaizungumza, hatuzungumzi pressure in general. Tunazungumza half pressure kutokana na huu mchezo jinsi ulivyo.
Yeah, mwenye pressure mimi bado namtazama ni Fadlu Davids kwa sababu yeye ndo kwanza anaenda kucheza mchezo wa 4 wa dabi na ana historia kupoteza dabi tatu, kwa maana michezo mitatu ya dabi. Kwa hiyo anabaki kuwa mwalimu mwenye pressure zaidi kuelekea kwenye mchezo huu. Pressure yake inachagizwa zaidi na demands, lakini pia na uwepo wake kwenye kikosi kwa msimu wa pili mfululizo. Kwa maana kwa msimu wa kwanza alikuwepo na inawezekana ni msimu ambao Simba walifanya vizuri sana kwenye michuano yote ambayo walikuwa wanashiriki.
Okay.
Ni vile tu hawakutoa kombe. Kwa mujibu wa takwimu inaonyesha hivyo. Kwa mfano kwenye ligi kuu wameonyesha wamekusanya alama nyingi zaidi kuliko misimu minne iliyopita.
Yeah.
Wamekusanya alama 78 ukiachana na msimu 2023 2024 ambao walikusanya alama 69 wakawa nafasi ya tatu. Wameonyesha kufunga magoli mengi zaidi wakifunga jumla ya goli 69 Wakiruhusu magoli 13 tofauti na misimu minne iliyopita. Wameonyesha wana uimara kwanza kwenye kushambulia, kwenye kufunga magoli, lakini pia wameonyesha pia wana uimara kwenye eneo zima la kujilinda. Lakini pia wamekeep clean sheet nyingi zaidi, clean sheet 21 tofauti na misimu mingine ya nyuma ambayo imepita. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba kwanza Fadlu Davids alikuwa na msimu bora sana kwa mujibu wa takwimu kulinganisha na misimu mingine, kwa sababu ili tuseme kwamba kocha alikuwa na msimu bora ni lazima tuangalie ni wapi timu imetoka, ilikuwa inafanya nini na sasa imefanya nini. Kwa mujibu tu wa takwimu inakuonyesha kwamba Fadlu Davids alikuwa na msimu bora.
Yes.
Lakini tukirudi kwenye michezo sasa ya kuamua, tunasema michezo ya kuamua hatima yake binafsi na kuamua hatima ya timu inapata nini, ndiyo michezo ambayo imemuia wakati mgumu. Kwa mfano tunarudi kwenye mchezo wa CAF Confederation Cup, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika, alipocheza dhidi ya RS Berkane kuanzia kule Morocco hadi kuja Zanzibar, ni mchezo ambao ulimuia vigumu. Lakini mchezo dhidi ya wananchi Young Africans kuanzia kwenye ngao ya jamii iliyopita, tukija kwenye mchezo dhidi ya Young Africans kwenye ligi raundi ya kwanza, lakini pia mchezo wa pili ambao ndio mchezo ambao ulikuwa unaenda kuamua ni nani anaenda kuwa bingwa. Na katika michezo yote hiyo ambayo ninaitazama, Simba katika eneo ambalo limekuwa ni gumu kwao, kwanza eneo la kwanza wameonyesha wana udhaifu mkubwa kwenye kufunga magoli kwenye mechi hizo ngumu.
Yeah.
Lakini cha pili walikuwa wakiruhusu magoli kutokana na makosa ya mchezaji mmoja mmoja ambaye anaweza kafanya kwenye mchezo yakaiathiri timu moja kwa moja. Kwa mfano tunazungumza wakati wanacheza dhidi ya RS Berkane, alifanya kosa Hamza, lakini pia alikuja kufanya kosa Yusuf Kagoma ambaye alipelekea wakaenda wakafungwa goli la pili. Lakini tunarudi kwenye mchezo wa pili dhidi ya RS Berkane, wakati alifanya kosa ni Valentino Uma, wakaruhusu goli. Tunaenda kwenye mchezo dhidi ya wananchi Young Africans raundi ya kwanza, kwa maana ngao ya jamii iliyopita, kosa ambalo lilikuwepo lilikuwa ni tunasema hakuwepo kwenye nafasi ambayo alitakiwa awepo Shomari Salum Kapombe.
Yeah.
Wakati defensive line ipo juu, yeye akapatikana kwenye eneo ambalo lilimpa faida Maxi Mpia Nzengeli, akaonekana hayupo kwenye eneo la offside, akapata advantage ya kufunga. Kwa hiyo unaona tayari kuna kosa ambalo amelifanya mchezaji. Na tukirudi kwenye mchezo sasa wa ligi ambao ulikuwa na wananchi Young Africans, kosa lililofanyika ni Musa Pinpin Camara, mpira ambao ulikuwa unaenda nje akaurudisha ndani, still bado akajifunga kwa kupitia kwa Kelvin Kijiri. Tunarudi kwenye mchezo wa pili. Mchezo wa pili pia tunaenda kukuta pia kuna kosa la mchezaji ambaye alilifanya Simba ikapoteza. Kwa mfano kosa la Musa Pinpin Camara kutokea mpira ambao hana uhakika nao kwamba anaweza akaugusa, akamgusa Pacome Zouzoua kwenye eneo la box, then Simba Yanga wakabia awarded penalty ambayo iliwapelekea kuwa na uongozi.
Pacome. Yeah.
Hiyo linakuonesha kwamba ni kwa namna gani Simba kupoteza kwao michezo mingi imekuwa ikisababishwa na makosa ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii inampa taswira mwalimu Fadlu Davids anaweza akakaa chini akaangalia ni mechi zipi ambazo zimemfanya yeye akakosa alama, ni mechi zipi ambazo zimemfanya yeye akakosa kombe, ni mechi zipi ambazo zimemfanya yeye akakosa mafanikio. Ni mechi ambazo zimepelekewa na makosa ya mtu mmoja mmoja.
Kama ni hivyo, kwa nini still tunasema derby it's a competitive games kwa Simba na Yanga? Yaani tukitoa huu mvuto ambao uko nje. Ni kweli kwamba kwa mfano Simba akapoteza kesho, ni mvuto unaenda kupotea au ni ushindani umekosekana?
Yeah. Mimi nafikiri kana wala mvuto huwezi kukosekana, kwa sababu ili kitu kionekane kina mvuto ni lazima kiwe na demand.
Yeah.
Yeyote ambaye anakuwa na demand kwenye mchezo ndiye ambaye anaweza kusababisha kitu kionekane kina mvuto. Mimi siamini kama Simba akipoteza dabi inaweza ikafa kama ambao wanazungumza watu wengi, kwa sababu
Yani unazungumza attraction, kuwa attractive games.
sahi bado attraction itakuwepo, watu watakuwa wanataka kuona Simba anazidi kufanya nini, kwa sababu hata hivi sasa tunazungumza Simba amepoteza mara 5 mfululizo, lakini bado kuna watu wana imani kutaka kuona Simba wanafanya nini mara ya 6.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wana imani kutaka kuona Young Africans bado, je, wataendelea kudominate dabi ya 6 mfululizo? Kwa hiyo mwisho wa siku dabi itabaki kuwa kwenye hadhi yake, lakini kuna mtu mmoja ambaye atabaki kuwa kuathirika kwa kukosa matokeo. Sisi kwetu huku nje tutakuwa tunaitazama kama je, huyu anaingia kwenye mchezo anaenda kufanya nini? Kwa mfano sasa tunatazama Simba anaingia kwenye mchezo anaenda kufanya nini wakati amekwisha kupoteza mara 5?
Yeah.
Je, ameimarika wapi?
Na anayeangaliwa sana hapa ni Simba.
Yeah.
Sio Yanga wala nani.
Yeah.
Yaani Yanga itakuwa ni visehemu vidogo vidogo.
Na nikirudi kwa upande wa kocha Romain Folz,
Yaani anayeangaliwa ni Simba pamoja na Romain Folz.
Of course.
Yeah.
Yeah.
Nikirudi sasa kwa Romain Folz, kwanza faida ambayo yuko nayo yeye, ana wachezaji wengi ambao Walikuwepo toka msimu uliopita. Wamecheza dabi takriban mbili, takriban tatu. Asilimia kubwa wapo. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwanza wale wachezaji wakiwepo tu kwenye mchezo ama akiwepa nafasi kwenye mchezo,